Habari wapendwa, leo nakuletea njia tatu za kuacha kabisa kuvuta sigara. Pale mtu anapoamua kuacha kuvuta sigara, ni lazima achague vyakula ambavyo vitaweza kumsaidia ili aweze kuacha kuvuta sigara na aweze kutimiza malengo yake. Aya, njia ya kwanza, kuondoa nikotini na sumu mwilini. Kwa yaani hii njia unaweza ukaifanikisha kwa kutumia kunywa maji safi na salama, mboga mboga, matunda ambavyo vinasaidia kusafisha mwili. Ukiangalia kwenye matunda, matunda yamecontain antioxidants pamoja na vitamini na chemical ile ya phyto ambazo zenyewe hufanya kazi ya kuondoa ile sumu ya tumbaku katika mwili wa mtu ambaye huwa anavuta sigara. Njia ya pili ni ukarabati wa sehemu za mwili wako zilizoharibika kwa kuvuta sigara. Mtu aliyevuta sigara anatakiwa atumie mboga mboga au mimea iliyo contain antioxidant ambayo inasaidia kulinda mwili dhidi ya sumu na uharibifu unaosababishwa na nini? Na tumbaku. Hiyo inaweza ikasaidia kurejesha nini? Kurejesha sehemu zilizoharibiwa na hiyo tumbaku, kama vile kwenye mapafu na kwenye kusafisha koo la hewa. Njia ya tatu, hii ni kupunguza hamu ya kuvuta sigara pamoja na kuepuka vyakula vinavyoongeza hamu ya kuvuta sigara, ila inatakiwa ule vyakula kama vile vya mmea ngano. Yaani kimea cha ngano ni kile kimea kilichosheheni vitamini B na madini. Hayo yote yanafanya kazi katika mfumo wa neva. Inasaidia kupunguza msongo unaopelekea mtu kuacha kuvuta sigara. Ukiamua kuacha kuvuta sigara inawezekana, na kuondoa sumu mwilini inawezekana. Ungana na COSSY Media kwa mambo mbalimbali na kujifunza zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment unataka kujifunza nini. Asanteni, nawapenda. Haya. Bye.